Awali ya yote, kwa niaba ya mtandao wa watetezi wa haki za binadamu na watetezi wote wa haki za binadamu Tanzania, tunapenda kutoa pole kwa ndugu zetu ambao wamepoteza ndugu zao. Kwa taarifa rasmi tunazozisikia sasa hivi kutoka serikalini ni kwamba Watanzania 13 wameshapoteza maisha katika ajali ya kuporomoka kwa jengo Kariakoo, na wengine zaidi ya 80 wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Tunatoa pole pia kwa wote ambao ndugu zao wamejeruhiwa. Tunatoa pole kwa wale wote ambao pia biashara zao zimeharibika na hasara zingine zote ambazo zimejitokeza na kuporomoka kwa jengo pale Kariakoo. Sisi kama watetezi wa haki za binadamu tunatambua kabisa kwamba usalama wa raia na mali zao ni jambo la msingi sana. Haki ya kuishi ni haki ambayo tunapaswa kuilinda katika mazingira yote, yawe ni mazingira ya kazi, yawe ni mazingira ya tukiwa barabarani, yawe ni mazingira tukiwa kwenye shughuli zetu zingine za kawaida. Swala la haki ya kuishi ni swala tunalolichukulia kwa uzito sana, na ndio maana sasa baada ya kutoa pole kwa yaliyotokea, lakini pia na kupongeza serikali kwa jitihada walizoendelea kuzichukua kwa nusuru wale watu 80, kwa sababu pengine bila hizo jitihada zilizofanyika hata hao 80 waliotoka pengine tungeweza kuwapoteza. Hatuwezi kulaumu moja kwa moja kwamba hakuna kazi ambayo ikufanyika. Kama tumeweza kuokoa watu 80 kwa kazi ambayo imefanywa na serikali na wananchi pia, kwa sababu wananchi pia nao wameshiriki, wananchi mmoja mmoja kwa kujitolea, wote kwa pamoja tunapongeza kwa jitihada walizofanya za kuwaokoa hao 80. Lakini tuna mambo ya msingi ya kuzungumza kama wadau ambao tumekuwa tukifuatilia mambo kadhaa, kushauri lakini pia kukosoa. La kwanza, uokoaji umekwenda pamoja na jitihada zote zilizofanyika, umekuwa ni umekwenda kwa kasi ndogo sana, kwa sababu watu wamekuwa ndani ya kifusi wengine takriban siku mbili, kitu ambacho kwa umuhimu wa maisha ya watu, lakini pia kwa tukio ambalo limetokea katikati ya mji mkubwa kama wa Dar es Salaam, nadhani haikupaswa kuendelea uokoaji kuchukua hatua za muda mrefu kiasi hicho. Maanake nitaka kusema kwamba tuna changamoto ya namna tunavyo tatua majanga yetu. Uokoaji wa majanga yetu Tanzania bado una changamoto kadhaa, na ndio maana tumesema tumeanza kwa kupongeza yale yaliyofanyika mazuri, lakini haya mengine ambayo yamejitokeza kama changamoto lazima tuyazungumzie kwa sasa ili yaweze kufanyiwa kazi, ili majanga mengine atakayojitokeza huko mbele walau kama taifa tuwe tumejiandaa vizuri kukabiliana na majanga. Tanzania tuna sheria yetu inayosimamia masuala ya majanga ambayo tulitengeneza mwaka 2015. Sheria hii ya Disaster Management Act imeendelea kufanyiwa maboresho mara kwa mara, na sisi tulikuwa tumeshauri miaka yote kwamba jinsi tulivyounda taasisi, miundo, mbinu ya kusimamia majanga katika sheria ile, kulikuwa kuna changamoto nyingi. Tunafahamu kabisa kwamba swala la majanga liko chini ya waziri mkuu, na mle ndani imeundwa kamati kadhaa za kitaifa, za kimkoa na za kiwilaya. Lakini ukiangalia zile kamati zinazosimamia majanga katika taifa letu ni kamati ambazo sio za kudumu, ni kamati ambazo zinakusanyisha watu kutoka taasisi mbalimbali, wanakutanisha ndio wanaunda, kwa mfano kamati ya taifa, kamati ya mkoa, kamati ya wilaya. Kwa hiyo wanakutana tu jambo likiwa limetokea. Ni kamati ambazo zinakutana, ni kamati za matukio, yaani ni kamati ambazo zinakutana baada ya matukio kutokea. Sisi tulishauri kwamba tuondokane na muundo wa namna ya kupambana na majanga ya kuunda ya kuwa na kamati ambazo zinakutana baada ya matukio. Tuwe na kamati za kudumu ambazo zitakuwa zinaratibu na kupredict, yani na kutabiri majanga yote katika nchi yetu na kuweka mazingira mazuri ya kupambana na majanga. Kwa hiyo kamati hizo zingetusaidia kuweza kufanya kujua, kwa mfano kukagua, kufuatilia na kutabiri kwamba leo kutakuwa na mvua mkubwa, kutakuwa na mafuriko. Alafu kama taifa kwanza watoe elimu, kwa sababu kazi yao kubwa ni kutoa elimu pia. Sasa kama kamati sio ya kudumu, maana hata ule muda wa kutoa elimu ya majanga, kwa sababu swala la majanga ni swala endelevu, ni swala ambalo litaendelea kutokea hadi dunia inakamilika hapa duniani. Lakini tusipofanya jitihada za kutoa elimu kwa wananchi, Kuhusu majanga, na kamati hiyo ndio ilipaswa ifanye hiyo kazi. Sasa kwa sababu kamati sio ya kudumu, haiwezi kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo sisi tulipendekeza kamati hiyo ya kudumu na iwe inafuatilia masuala haya mara kwa mara. Lakini changamoto tuliyoona ingine ni masuala ya vifaa na budget. Kama taifa hatupangi budget ya kutosha kwa ajili ya kupambana na majanga. Na hii ni kutokana na jinsi tulivyotengeneza sheria yetu na muundo wetu. Kwa hiyo hatuna fedha za kutosha, hatuwekezi katika kununua vifaa vya majanga. Imagine kama mlivyoona hapo Kariakoo, mitambo ya kuweza kuokoa watu ilikuwa inatafutwa. Ilikuwa inatafutwa kwa nguvu kubwa sana. Maana yake ni nini? Kwamba hatuwekezi katika kununua mitambo, hatuwekezi katika rasilimali fedha ambazo zitakwenda kusaidia kuokoa majanga, na majanga haya yameendelea kujitokea mara kwa mara. Kariakoo hilo ni jengo nadhani la tatu linaanguka. La kwanza tunashukuru lilikuwa halina watu. Sasa hili limekuwa na madhara. Kwa hiyo lazima tuangalie kwa namna gani. Lakini pia swala la majengo, tuna Baraza la Taifa la Ujenzi ambalo pia linapaswa kuwajibika na masuala haya ya ujenzi. Swala la ujenzi sio tu swala la kutoa vibali. Udhaifu tunaoona hapa ni kwamba watu wakishatoa vibali hasa kwenye majengo haya makubwa ambayo yana watu wengi, majengo ya biashara, majengo ya mikutano ambayo kuna watu wengi. Majengo binafsi inawezekana sio changamoto, walau wawe na utaratibu. Baraza la Taifa la Ujenzi, viongozi wa ardhi wilaya, kwenye kata na watendaji wa serikali mitaa na kata wajenge utaratibu wa kutembelea majengo haya ya umma ambayo yana watu wengi mara kwa mara kwa ajili ya kukagua maendeleo ya jengo, kwa sababu kuna majengo mengine yanaweka kreki, majengo mengine yanaanza kuonyesha dalili mbaya. Sasa usipotengeneza utaratibu wa kufuatilia maisha, ndio tunaita usimamizi na ufuatiliaji wa majengo. Yaani tusiseme tu utoaji wa vibali, huo ni utoaji vibali, usimamizi na ufuatiliaji wa uhai wa majengo, kwa sababu majengo nayo yanakuwa kama binadamu, yana uhai wake. Kuna wakati yanaanza kuchakaa, yanakuwa na changamoto. Lazima tuweke utaratibu wa kufuatilia majengo. Sasa pengine wangefuatilia jengo la Kariakoo, wangeweza kukuta kwamba kuna mtu anafanya ujenzi kinyume na utaratibu, anaongeza jengo kinyume na utaratibu ambao ndio inavyoelezwa ndio sababu ya kuanguka kule jengo, kwa sababu kwa gorofa sio rahisi kuanguka bila kuonyesha dalili, kama ilikuwa ni changamoto za ujenzi, kama walitumia labda vifaa hafifu, utaanza kuona kreki, dalili fulani zinaanza kuongezeka. Inaonekana jengo lile limeanguka kwa sababu kuna kitu kingine kilikuwa kinafanyika kikaenda kuguza ile mizizi ambayo ilikuwa inashikilia jengo. Kwa hiyo ushauri wetu ni kwamba wakala, mabaraza, viongozi wote wa serikali wilaya wanaosimamia masuala ya ardhi, masuala ya ujenzi, baraza letu la ujenzi la taifa na viongozi wetu kwa ujumla, pamoja na sasa na mamlaka inayosimamia masuala ya maafa na majanga, tutafute namna ya kufanya haya masuala yawe ni ya kudumu na ni endelevu. Tusiwe tunajitokeza baada ya matukio. Tusiwe ni taasisi ambazo zinakuja kujitokeza baada ya matukio. Tuwe tunaangalia, tunafuatilia mazingira, tukiona kuna dalili fulani wanachukua hatua kabla janga halijatokea. Kwa hiyo kwa ufupi, kwa upande wa swala Kariakoo, sisi tunatoa pole zaidi na ushauri wetu kwa serikali yetu na Watanzania wote kwa ujumla, tuboreshe mifumo yetu, tuboreshe sheria zetu. Watanzania tuwapongeze, tuendelee kujitolea pale tunapoona majanga, kuendelea kuwasaidia wenzetu kama walivyofanya Kariakoo. Ni jambo ambalo linatupa matumaini kwamba bado Watanzania tuna kila sababu ya kuendelea kusaidiana pale majanga yanapokuwa yanajitokeza. Sawa, nimaliza hapo. Swala la uchaguzi,